Moja kabisa ni ile moment ambayo mimi kama Mtanzania kipindi hicho naikumbuka, ambayo ulitangaza kustaafu kucheza timu ya taifa, lakini Watanzania pamoja na wadau pamoja na serikali waliingilia kati kukuomba urudi ndani ya timu ya taifa. Hiyo moment ilikuwa ya aina gani kwa upande wako?
Momenti hiyo ilitokea kutokana na vile washabiki ambao walikuwa wanatutukana kutokana na sisi jinsi yalivyotokea hayo matokeo, kwa sababu kwenye matokeo ya mpira iko hivi kwamba mnaweza kwenda mkapambana mkajitahidi, lakini msipate, Mwenyezi Mungu asiwape matokeo mazuri. Lakini asilimia kubwa sisi washabiki wetu Tanzania waliweza kututukana sana. Kwa hiyo nilikuwa tena mimi na Yondani tulitangaza hivyo, mimi na Kevin Yondani. Ilifikia jukumu hilo kwa sababu kwamba mimi nimeweza kutoka hapa kuipambania taifa, kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na tunapanda usafiri wa ndege. Usafiri wa ndege unapanda sawa, una asilimia 99 au 100 kabisa, 99 kwamba unafika salama, lakini kuna maajabu yake yanaweza kutokea kwamba mimi nimeweza kuriziki maisha yangu kusafiri sehemu kwenda kupambania taifa, lakini mtu ambaye yuko hapa ananisema vibaya, bwana hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kwa kweli ile niliumia sana, au tuliumia. Sio mimi peke yangu, tuseme wachezaji karibu wote mpaka viongozi waliumia. Kwa hiyo tukasema basi kama vipi iwe mwisho, ngoja tukirudi nyumbani tuseme bwana nafasi zetu na wadogo wengine waje waweze kuipambania. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, kipindi kile Mheshimiwa Paul Makonda akasema haiwezekani, nyie bado tunawahitaji, kuna kazi nyingine natakiwa kufanya, kwa hiyo natakiwa muendelee kufanya, hamna kutoa haya mawazo, toeni haya mawazo katika kichwani kwenu. Basi kwa sababu kiongozi kasema, tukasema tumkubalie na tuweze kukubali kile ambacho ametuambia. Basi tukatii sheria, tukaendelea. Mimi ushauri wangu naomba tu kwamba tuweze kuwapa support timu yetu ya taifa, tuwape support. Yaani support ndio kitu kikubwa. Tukitoa support, tukianza kuwasema wachezaji, hatuwezi kuisaidia au hatuwezi kuwasaidia wachezaji wetu. Tutoe vitu vingine vyote hivi. Tunapofika kwenye swala la utaifa, basi tutumie nembo ya utaifa, tuweze kuwapa support. Kikubwa ni support tu. Kwa sababu sasa pale kuna vijana wadogo, wakianza kuwatukana kwenye mitandao, watoto watafanyaje? Wa saikolojia itaharibika. Watoto bado hawajakomaa wale. Kwa hiyo wanatakiwa tuwakomaze, tuweze kuwapa support. Tuamini tukiwapa support wataweza kufanya vizuri. Lakini tusipowapa support tutaendelea kuwatukana. Tuache kuwatukana, tuwape support. Na imani tutafanya vizuri.